Halmashauri ya Meru ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimenufaika na fedha za serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaposema fedha za serikali tunamaanisha fedha za wafadhili, lakini pia mfuko mkuu wa serikali. Katika miaka minne ya Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Meru imepokea jumla ya bilioni 52. Utaona ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambapo halmashauri isingeweza kuzipata hizo fedha. Kwa miradi ya BOOST, halmashauri mpaka sasa hivi imepokea jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 71. Kwa hiyo katika bilioni 52, bilioni 2 imekuja kwenye sekta ya elimu kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu, lakini ujenzi wa miundombinu mipya. Tukiachilia ujenzi wa miundombinu mipya, lakini kuna swala la mafunzo kazini kwa walimu. Fedha hizi zimetusaidia sana. Kama unavyofahamu kwamba kadri tunavyokaa tunahitaji kupata maarifa mapya. Lakini kama nilivyotangulia awali kwamba fedha za halmashauri ni chache. Lakini kupitia mradi wa BOOST, walimu shule zote wamefaidika kwa kupata mafunzo. Kuna ile program inaitwa MEWAKA, sio kama mnaifahamu, ya mafunzo kwa walimu ambao wako kazini, anapata mafunzo akiwa kazini. BOOST sisi imetunufaisha sana kwamba tumejengewa shule ambayo ni complete. Tunapoongelea complete ni kuanzia awali mpaka darasa la saba. Na tunayo iko pale na shule. Ni shule moja nzuri sana sana. Yaani wanatamani kwamba kila mmoja angekuwa anatembelea pale aione. Na bahati nzuri iko barabarani ukiwa unatokea huku Moshi kuja Arusha, kata ya kwanza kabisa pale. Hiyo shule ipo na imejengwa kwa fedha za BOOST kiasi cha shilingi milioni 382 na laki nne. Lakini ukifika eneo hilo hilo tuna madarasa ya awali ya mfano. Unajua ni vile tu kwamba vyumba vya madarasa havitoshelezi, ndio maana unakuta tunatumia madarasa ya wakubwa unaweka watoto wadogo. Lakini kumbuka mtoto wa miaka 4 akikalia kwenye dawati la mtoto wa miaka labda wa primary, sio saizi yake, kwa sababu kwanza hatakuwa comfortable. Miguu itakuwa inabaki inafanya nini? Inaning'inia, haigusi chini. Kwa hiyo hata utakapomwambia aandike, yani bado anateseka. Lakini yale madarasa ya mfano ni kwamba madawati yao ni ya umri wao, kuna mikeka, kuna nini, na ni madarasa ambayo yanaongea. Tunapoongea kwamba madarasa yanayoongea, kila kona utakuta kama ni hisabati, kuna kona ya hisabati. Ukikuta sijui kusoma, kuna kona ya kusoma. Kwa hiyo mtoto yani hachoki. Lakini pia kuna vifaa mbalimbali vya kuchezea, kuna bembea, kuna zile za kuslide. Kwa hiyo mtoto akifika pale, kwanza unamjenga kiakili. Kumbuka mtoto anapozaliwa anakuwa yani hajui chochote. Lakini jamii na walimu ndio watu ambao wanafanya nini? Wanamtengeneza mtoto. Kwa hiyo mtoto akitengenezwa kwenye mazingira magumu, yani anaweza akachukulia elimu kwamba kwa mfano darasani kama hakuna vitu ambavyo vinamfaa yeye, mtoto anaweza akaichukia elimu pia. Kwa sababu akifika anawaza nikienda shuleni nitakaa naning'iniza miguu hivi. Umeona? Lakini anajua kabisa nikienda shuleni nakaa kwenye kiti changu, miguu inafika chini, ninapata mkeka wa kulalia, godoro. Kwa hiyo tunawajenga kufanya nini? Kuipenda shule badala ya kuichukia shule. Lakini pia sasa hivi tumepokea fedha nyingine, tunajenga shule ya msingi kwenye shule ya sekondari na sisi tumenufaika kupitia mradi wa BOOST. Tumepokea jumla ya shilingi milioni 332 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo shule. Hii pia itarahisisha, kama tunavyofahamu elimu msingi sasa hivi imeongezwa ni kutoka elimu ya awali mpaka form 4. Kwa maana hiyo pia itasaidia walimu wa sekondari na walimu wa primary kwa kuwa wako kwenye eneo moja. Changamoto ikimpata mwalimu wa shule ya msingi ni rahisi kwenda kumfesi jirani yake ambaye ni wa shule ya nini? Ya sekondari. Lakini pia itasaidia hata wale watoto wa shule ya msingi watakuwa wanapenda na kufurahia, kumbe nikimaliza elimu ya awali naenda darasa la kwanza. Nikimaliza la kwanza, kwa hiyo ataona vile anavyotoka kuanzia ndani darasa la nini awali mpaka atakavyofikia form 4. Kwa hiyo ataona hata yale mabadiliko Yatafanya aendelee kuipenda nini? Kuipenda shule. Kwa kweli hiyo program mimi nimeifurahia kwa sababu kama nilivyosema mimi ni mwalimu wa darasani, nimefundisha, tena nimefundisha A, E, I, O, U. Nimeenda mpaka nikawa afisa elimu msingi, nimeshakuwa taaluma, SLO. Kwa hiyo naongea kitu ambacho hata mimi kinanifurahisha. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana program, kwa kweli inabadilisha kizazi pia kielimu, lakini pia katika mtazamo na maisha ya kawaida ya Watanzania. Kwa sababu hata walimu wenyewe sasa, wazazi wenyewe tukiwaita kwenye vikao wanakutana na madarasa mazuri. Na uzuri zaidi, hii miradi inasimamiwa na wananchi. Wananchi ndio wanaunda zile kamati na wanachaguana wenyewe. Kwa hiyo pia na wenyewe wanaibeba ile, yani tunasema kwamba wanakuwa sehemu ya ule mradi. Na wale ambao wanasimamia kwa uzalendo. Kumbuka wanaenda pale kwa ajili, huku kuna wataalamu lakini na wao pia. Kwa maana hiyo sasa wote watakuwa kwenye kona moja ambayo wanahitaji mafanikio. Kwa kweli sijui niseme nini, ila nina mengi ya kueleza kuhusu programu ya Boost kwa sababu imenisaidia mimi kama mkurugenzi. Sasa hivi hatukimbizani tena na wazazi kuombana michango, kwa sababu kama mimi nimeletewa milioni 332 nijenge shule, si ndio? Mimi nitamwambia mzazi achangie shilingi ngapi? Unamwambia tu mchango wake ni kwenda kujitolea, kwa sababu ili nini? Amiliki kile kitu alicholetewa. Mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais sana, kwa sababu mtu anaweza akawa na wazo akaliwasilisha, yani viongozi wetu wa serikali wanaweza kawa na mawazo wakawasilisha kwa Mheshimiwa Rais, lakini yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho, si ndio? Angeweza kukataa, lakini kwa kuwa ameruhusu na fedha tunazipata, ni lazima wewe ni mtu wa kwanza kumshukuru. Lakini pia tushukuru Benki ya Dunia kwa kukubali na wenyewe kukubali mawazo ya serikali, lakini pia kukubali mawazo ya kisekta ambayo yalitoa proposal ikapeleka kwa Mheshimiwa Rais, ikapita na wakatupatia fedha. Kwa sababu na wenyewe wangeweza kukataa, wangesema kwamba sasa hivi sio kipaumbele chetu kwenye elimu. Lakini pia tunawashukuru sana kwa kukubali kutupatia fedha. Lakini wizara zangu hizo mbili, Wizara ya Elimu pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, najua viongozi hao wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu Wizara ya Elimu ikitafuta fedha ni lazima iwasiliane na TAMISEMI, si ndio? Kwa sababu TAMISEMI ndio inasimamia hizi shule na wakurugenzi na nini. Na wewe wenyewe tunawashukuru kwa kukaa pamoja na kuelewana na kupanga mipango ambayo inatekelezeka.